Endelea na harakati za kufufua ushawishi wake katika eneo la Mlima Kenya. Wananchi katika kaunti ya Nyeri wamewanyooshea kidole cha lawama viongozi wa kisiasa kwa kile walichosema ni kuwatelekeza kwa zaidi ya miaka 4 baada ya kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali. Kwa sasa wakazi hao wanadai kuerevuka na kuwa tayari kuchagua mabadiliko na sio vyama vya kisiasa.
Kama ilivyotarajiwa, msimu wa sakasaka za uungwaji mkono wa Wakenya wapiga kura umewadia.
Mwaka huu tunaweka hazina ya bilioni 50 na hawezi kufuata kwa county, usifuate kwa constituency, tutaleta hiyo pesa mpaka kwa ward.
Viongozi na wanasiasa wa chama cha Jubilee leo hii wameendelea kuwarai wakazi katika kaunti ya Nyeri kusalia nao msimu huu kampeni za uchaguzi mkuu ujao zikipamba moto.
Nataka kusema tukiwa hapa Othaya, kazi tushafanyiwa na serikali kuu ikiongozwa na Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndio mkuu wa chama cha Jubilee.
Wakiongozwa na Peter Kenneth na katibu mkuu Jeremiah Kioni, viongozi hao wameendelea kupigia debe muungano wa Azimio la Umoja.
Rais Uhuru akasema kutoka siku hiyo Jubilee na ODM ziko kwa coalition inaitwa Azimio. Na sisi tunajua candidate wetu wa Azimio si mwingine ni Raila Amolo Odinga.
Kuna wale ambao waliamua ya kwamba hawataki kufanya kazi, imekuwa kutembea Kenya hii na kueneza uvumi na uongo. Sasa wanajua kwamba tutazunguka kusema ukweli wa mambo ambayo imekuwako kwa miaka 5, miaka 8, miaka 9. Sasa wameanza mambo ya matusi.
Kwa wakazi wa hapa, walichojawa ni lalama kwa waliowachagua, wakitarajia mabadiliko, wengine wakikata tamaa ya masuala ya kisiasa.
Tuchague wale wakubwa wetu walitoroka hapa na wakaenda. Sasa ndio maana sasa wanakuja kutudanganya tena tuchague Jubilee, na sisi hatutaki mambo ya Jubilee.
We are not voting Jubilee in back again from this place. We are tired of the 5 years they have served us. The first five years of President Uhuru Kenyatta were okay with us. The last five have been worse on us, economically speaking, socially.
Ah, mimi mambo ya siasa hapana, acha.
Kwa upande mwingine, wale wafuasi sugu wa Jubilee wanashabikia kazi wanayoamini haingetekelezwa na yeyote bali serikali ya Rais Kenyatta.
Jubilee imefanya kazi, imefanya mabarabara, imefanya mambo mingi, stima na whatever.
Kuna watu wamekuwa wakisema Jubilee imekufa, na ukweli ni ati Jubilee imekuwa ikifanya kazi, na kazi ya Jubilee hapa Othaya ni inaonekana. Ukweli ni ati tumekuwa na miaka 10 extra kutoka penye Mwai Kibaki alituachia, na yale maendeleo President retired Mwai Kibaki amekuwa akifanya, chama cha Jubilee kupitia mbunge wetu Gichuki wa Mugambi kimekuwa kikifanya kuanzia at all levels.
Ulo Horace, TV47 kutoka kaunti ya Nyeri.